Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tushauza.
Sasa amekaa miezi 4.
Inatosha kaka. Kambole alikaa miaka mingapi?
Alikaa mwaka na nusu.
Kambole Pre-season.
Mwaka na nusu kakaa.
Alimfungia tu Kimbiji. Hajawahi kuja hata Benjamin Mkapa. Mnalo mbaya.
Alicheza Mapinduzi.
Wapi?
Zanzibar. Sawa.
Fika Mapinduzi.
Alicheza Mapinduzi shehe.
Hakufika Kambole Mapinduzi.
Lazarus Kambole alicheza Mapinduzi.
Mapinduzi wapi?
Sasa Mapinduzi yamefanyika mwaka jana hapa Zanzibar.
Kambole aliingia mwezi wa 7 akaondoka mwezi wa 8.
Mwezi mmoja. Alikaa anacheza Zanzibar. Mapinduzi ni Januari, kwa alikuwepo.
Lakini Fungafunga amekaa muda mmoja na Okra.
Wapi? Tabia mnaleta watu mnafanya promotion, wakiondoka waondoka kimya kimya, sio nzuri.
Mbona Okra hamjamuaga?
Tulimuaga kwenye platform ya application, yeye mliaga wapi?
Kwenye application na sisi. Ubaya ubaya.
Mtu kawafungia na goli mmemtimua.
Nyinyi mmemvisha kinyago na mmemwacha. Tujasahau. Tujasahau.
Tunachokwenda tukifanya kwa mafundi ni tofauti na watu wengine ambao labda wao huwa wanawatumia mafundi kwenye interest zao. Sisi hatuendi kuwatumia mafundi kwenye interest za taasisi, na tulimwambia mkurugenzi, sisi hawa mafundi ni sehemu yetu ya maisha. Wako Bosi, mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mwite bosi. Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa
Sawa.
Kwa hiyo mwite bosi.
Sawa.
Kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
Sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Umeelewa?
Sawa, nimeelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri?
Bosi mnyoka.
Sawa. Tulizungumza na bosi wetu tukamwambia ili eneo la mafundi sisi tuko nalo sensitive sana, kwa sababu hawa mafundi ni jamii yetu. Kwenye taasisi ambayo tunazifanyia kazi humo wapo mashabiki wetu, wako mashabiki humo wa Yanga ambao kimsingi ndio mafundi wenye furaha zaidi Tanzania, alafu wako mafundi wengine hao kazi inamsumbua, maisha mengine nayo ina changamoto, lakini hawa ni jamii yetu. Tunaomba mpango kazi wa hawa mafundi na sisi tujiridhishe nao. Hatuko hapa kusema mafundi tutawapa hiki alafu basi. Bosi direction yake na Rockmax International direction yake ni kwenda kubadilisha na kuboresha kabisa maisha ya mafundi ambao tuko nao. Sisi hatuendi tu kutoa zawadi, tunakwenda kuboresha maisha ya fundi. Tunataka kila fundi ambaye ananifahamu mimi, anamfahamu ndugu yangu, siku moja aseme hawa vijana walinisaidia mimi pia kuboresha maisha yangu. Na sisi namna pekee ya kumfikia fundi ni kupitia bidhaa hii ya Extra Power. Kwa hiyo hapa mmesikia kuna zawadi sio ngapi, lakini kwenye kila mfuko shekhe, bosi amesema kuna shilingi 2000 na zaidi kila mfuko mmoja ambao fundi utaununua wa Extra Power Skin Input, kila mfuko mmoja. Kwa hiyo fundi hapo, wewe jukumu lako sasa ni kumshawishi bosi wako ambaye anajenga nyumba, muelezee ubora wa product yetu, muelezee namna gani anaweza kuboresha na kuifanya nyumba yake kuwa nzuri kwa kutumia product yetu, alafu na wewe unakuja kunufaika kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwaambie mafundi wote nchi nzima, sisi tumekuja mbali na kutangaza product hii ya Extra Power Skin Input, tumekuja pia kuboresha maisha yetu. Tumekuja kuboresha maisha yenu pia kama sehemu yetu kubwa ambayo mmekuwa mkitusupport kwenye kazi zetu za kila siku. Hiyo pia ni ajenda yetu kubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama kuna fundi popote pale ukaniona, ukamuona ndugu yangu, hakikisha umemuona mtu ambaye sasa hivi unakwenda naye safari moja ya kimaisha kwa ajili pia ya kuboresha maisha yako na eneo lako la kazi.